Mfahamu William Ruto, mwanasiasa mashuhuri na mkulima ambaye amefanikiwa katika kilimo na ufugaji. Leo tutakuwa tukiangaza safari ya William Ruto ya mafanikio kutoka kwenye kuuza kuku barabarani mpaka kuja kumiliki mashamba makubwa. Unayemuona hapa ni William Ruto akiongoza kwaya, ambapo wanafunzi enzi zake za utoto walikuwa wakiimba wakimwimbia rais wa kipindi hicho ambaye alikuwa ametembelea shule. Leo ninakuletea makala muhimu sana ambapo tutakuwa tukiangaza safari yake ya mafanikio, ambayo tutakuwa tukimwangazia mtu mmoja mashuhuri, mwanasiasa mashuhuri nchini Kenya anayeitwa William Ruto. Karibu fuatana nami mwanzo mpaka mwisho, na kukuletea makala hii si mwingine ni David Joseph. William Ruto alizaliwa mwaka Disemba 21 mwaka 1966 katika kijiji cha Sumbati Uasin Gishu. Alikulia katika familia ya kawaida kabisa, familia ambayo ilikuwa ikijihusisha na katika kilimo kidogo cha mazao madogo madogo kama vile ufugaji wa kuku wa kienyeji pamoja na ufugaji wa ng'ombe. Familia ya William Ruto walijihusisha pia na kilimo cha mazao ya mboga mboga pamoja na mahindi. Akiwa mtoto mdogo, William Ruto alianza shule, na alipoanza shule alikuwa na maisha magumu sana. Inasemekana kwamba William Ruto alitembea peku na alianza kuvaa viatu akiwa na umri wa miaka 15. Linaripoti gazeti la BBC Swahili News la Agosti 12, 2021 likizungumza habari ya William Ruto kuwa mtoto ambaye alikuwa akiishi maisha magumu sana, ambaye alitembea bila viatu akiwa amevaa jozi lake ya kwanza ya viatu akiwa na umri wa miaka 15. Ruto alianza kuuza kuku wa kienyeji barabarani au kando kando ya barabara katika maeneo ya mashamba ya bonde la Ufa. Kwa hiyo Ruto alianza kuingia katika masuala ya biashara akiwa bado mdogo. Alikuwa na umri mdogo sana alipokuwa akijihusisha na masuala ya uuzaji wa kuku. Baada ya hapo Ruto alihamia kwenye ufugaji wa kuku. Alianza kufuga kuku kidogo kidogo, kuku wa kienyeji, huku akitengeneza mabanda madogo na huku akilima mahindi, na baadaye akahama akawa anafuga ng'ombe wa maziwa. Baada ya kupata mafanikio kwenye siasa na biashara, Ruto aliamua kuwekeza zaidi katika kilimo na ufugaji. Hivi sasa anamiliki mashamba makubwa kama vile Koitale Farm na Sangai Farm, ambapo katika mashamba haya amefuga kuku wa kienyeji, lakini pia kuku wa kisasa. Amefuga ng'ombe wa maziwa na amefuga kisasa kabisa, lakini pia analima kilimo cha mahindi, mboga mboga na mazao mengine. Katika kufanikisha haya, safari ya Ruto haikuwa rahisi sana, lakini kwa sasa amehama kutoka kwenye matumizi ya kienyeji, lakini anatumia teknolojia za kisasa kabisa katika kilimo chake na ufugaji, ambavyo vimemhakikishia mavuno mengi, lakini pia mavuno bora. Kilimo cha Ruto hakitegemei mvua pekee. Anatumia umwagiliaji wa kisasa kama vile umwagiliaji wa matone, yani drip irrigation, lakini anatumia mashine za kisasa kabisa na teknolojia za kisasa za uzalishaji ili kuhakikisha mavuno makubwa na bora ya mazao na bidhaa zake za mifugo. Kupitia uwekezaji wake, Ruto amekuwa msaada sana katika uwekezaji katika sekta ya kilimo nchini Kenya, lakini si Kenya tu, East Africa na Afrika kwa ujumla. Inasemekana Ruto ni miongoni mwa wafugaji wakubwa sana wa kuku barani Afrika. Lakini inasisitizwa kwamba Ruto mwenyewe anasisitiza kwamba kilimo si kazi ya wazee peke yake, lakini inahitaji pia vijana wawekeze katika kilimo ili waweze kutatua tatizo sugu la ukosefu wa ajira. Ruto anasema ya kwamba kilimo ni sekta ambayo inaweza kukupa faida na kukutatulia matatizo ya ajira. Badala ya kukaa ofisini ukaanza kulalamika, lakini unaweza kujitengenezea kipato kupitia sekta ya kilimo na ufugaji. Kupitia makala hii, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, tumekuletea makala hii tuweze kujifunza kwa pamoja kwamba sekta ya kilimo si tu inahitaji watu wa hali ya chini, lakini inahitaji watu wa aina zote. Na kwa sasa ili uweze kufanya vizuri katika sekta ya kilimo na ufugaji, ni vizuri kubadilisha sasa kanuni na mbinu za kilimo kutoka kwenye mbinu zetu za kizamani au za duni na kutumia teknolojia ili kuhakikisha kwamba mavuno yanakuwa bora kabisa. Lakini Swali la kujiuliza ni kwamba Ruto alikuwa akiuza kuku barabarani na sasa hivi Ruto ni miongoni mwa wafugaji wakubwa sana wanaotumia teknolojia na ambao wameingia kwenye rekodi ya ushawishi wa vijana kuweza kuingia katika kilimo. Kutoka kuuza kuku mpaka kumiliki mashamba ya kisasa na mashamba makubwa. Hii ni hadithi ambayo inamhusu William Ruto. Ukimwangalia huwezi ukaamini kama William Ruto ni miongoni mwa vijana ambao walianza uwekezaji wakiwa bado wadogo, na hivi leo tunavyoangalia tunashuhudia wakiwa ni wanasiasa wenye mvuto ambao wanasisitiza sana masuala ya kujiajiri, masuala ya kujituma na masuala ya kuweza kuingiza fedha katika kilimo na ufugaji. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka utakuwa umejifunza kitu kutoka kwenye makala hii. Wewe kama kijana umejifunza kitu gani? Ningependa kusikia kutoka kwako kwamba wewe unawaza nini na wewe unaizungumziaje safari hii ya William Ruto ambaye yamkini alikuwa ni mtu wa hali ya chini kama wewe ulivyo au kama mimi nilivyo, lakini leo hii ni mtu ambaye amefikia mafanikio makubwa hasa katika siasa, katika kilimo, katika biashara, na ni mtu ambaye tunaweza kujifunza kwake. Baada ya kusema hayo, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Usisahau, hii ni Nemi TV. Karibu sana.